Let's get sportive. Madira United and Chavavo FC are the new champions of the 13th edition of Chris Oguso tournament in Mahanga, Vihiga County. Madira successfully defended their title while Chivova were crowned champions for the first time. Jeff Mogire with the details.
The 13th edition of Chris Oguso tournament came to an end with champions crowned and the best awarded. In the women's category, Madira United successfully defended their title with a clinical 2-0 win over Itabali Ladies.
Mechi imekuwa poa kwa sababu kwanza tumekuwa washindi, imekuwa mara yetu ya pili kushinda, so tuna feel privilege sana, tunasikia vizuri sana because tumeweza kuchukua hii cup mara ya pili, so hata tukikuja next year tunataka bado kushinda.
In the men's final, Chavavo FC came from behind to stun tournament favorites Red Bees 2-1 to be crowned new champions.
Ushindi huu ni wa maana sana, sababu Red Bees wamekuwa wakichukua, sisi Chivova leo tumechukua, na nadhani historia imechange.
The tournament, which has produced players to the national levels, remains a talent hub for scouts in Kenya.
Chris Oguso anafanya kitu mzuri sana na kuhakikisha ya kwamba vijana badala kujihusisha na mambo ingine ile ambayo sio mzuri katika society, wanajihusisha na mambo ambayo inasaidia, na tumeona mchezo mzuri sana, fainali imekuwa mzuri na tunashukuru sana walioshinda.
Gor Mahia FC, Police FC washapata vipaji hapa, na tuko naye kocha wangu Babu Salim ambaye alikuwa kocha wa under 18 national team juzi, pia amekuja hapa na pia unaona wanafika na sasa wameanza kuangalia katika mashindano kuja kupokea vijana hawa ili waweze kukuza. Juzi waziri wa michezo Babu Wanangu amesema kwamba timu ya juzi ya under 18 itacheza Cup of Nations, na ni kweli kabisa. So hii talanta ya mashinani ndio tunataka tuikuze ili waweze kucheza mpira wa kesho.
Madira United went home with 200,000 Kenya shillings, while Chavavo FC pocketed Kenya shillings 300,000. Best players, coaches and goalkeepers were awarded in the end. The 13th edition of Chris Oguso tournament has come to an end with winners awarded and talents identified. To lovers of football both here in Vihiga and the entire country, this is a massive win. Jeff Mogire, KTN News, Mahanga Grounds, Vihiga County.
To EPL, and Chelsea held off a late Luton